Mwanaume kumpiga mke wako au mpenzi wako, huo ni umama. Mwanaume wa kweli anapiga kazi. Anko, wewe niangalie hivyo. Mimi sikusemi wewe. Mbona wewe shangazi umpige? Wewe shangazi unamnyoosha. Eti shangazi, anko si mama.
Allah, Allah, Allah.
Eti mimi nimeokota 500 huko barabarani, afu mpuzi mmoja amekuja kuniambia rudisha hiyo 500 wametega, hiyo 500 wametega, rudisha. Wametega. Eti wanategaga mwaka wa mama. Hapa kama vita. 400 naenda kununulia maandazi, 100 iliyobaki naenda kutoa sadaka. Hakuna kulogana kizembe hapa.
Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia Swahili Media Network. Leo nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii, si mwingine huyu anajulikana kwa jina la Anko Zala. Kwa hiyo wacha niwasiliane naye ili tupate kujua mengi kutoka kwake. Anko Zala, karibu katika kipindi chetu cha Tupige Story.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Mimi bwana nimefurahi sana sana tena sana kunikubalia ombi langu na kupata fursa leo hii kuzungumza na wewe. Na hii yote imenipelekea kuwa baada ya kukufuatilia kwa muda kwenye vipindi vyako vya social media, nikaona iko haja tupige story ili tupate kujua. Kwa hiyo kwanza labda ungetueleza kwa ufupi Anko Zala ni nani?
Anko Zala ni mimi. Na hilo ndio jina langu la sanaa, Anko Zala.
Sawa. Anko Zala unaonekana ni kuwa ni mtu mdogo kabisa, yani mtoto mdogo. Kuna watu ambao wanasema labda wewe ni mtu mzima. Labda kwa ufupi historia yako, wewe ni mzaliwa wa wapi na elimu yako ya msingi kama na sekondari utujulishe ili tupate kuijua.
Mi mzaliwa wa Iringa, mzaliwa wa Iringa. Mzaliwa wa Iringa.
Elimu yako ya msingi.
Elimu
Elimu yako ya msingi.
Nimesoma elimu ya msingi, nimesoma sekondari, nimeishia form 4, nikaingia kwenye sanaa.
Sawa. Kwa hiyo sanaa ulianzia Iringa ama ulikuja ukaingia Dar es Salaam?
Sanaa nilianzia Iringa, nimeanzia Iringa, nimefanya sanaa Iringa, nienda nikafanya sanaa Njombe, nikaja Dar, nikarudi Iringa, nikaja Dar.
Okay, sawa. Anko Zala, nimeona clip nyingi sana kwenye Instagram page yako na vile vile kwenye YouTube page yako. Labda kitu gani ambacho kilikufanya baada ya kumaliza masomo ukaona uingie kwenye sanaa?
Mi kwa sanaa naipenda, na sanaa sio sijaanza leo sanaa, nilikuwa na idea tu, napenda sanaa, napenda watu wanavyofanya, ila nikawa sina ile company acha nini. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 nilikuwa na malengo kabla sijamaliza. Nilipomaliza nikanunua simu, nikajitahidi, nikafungua akaunti, nikaanza kuposti video zangu hivyo hivyo, posti video zangu, posti video zangu. Mwisho wa siku nikafanya kazi, clip moja ikaenda. Hiyo clip ndio ikafanya na mimi nijulikane Anko Zala kidogo, japokuwa nifanya clip kama mtazamo wa mtu fulani, kwa hiyo ikanileta jina fulani hivi, japokuwa akaunti ikabaniwa. Kwa hiyo nikafungua ingine, nikaanza tena upya, kwa hiyo ile jina likawa limepotea potea. Kwa hiyo nilipofungua tena ingine nikatumia clip ya mtu nani, clip kwa muonekano wa mtu fulani, na ndo ikanipa jina, japokuwa nilikuwa na kajina fulani, ile ikanipa jina zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwa mtazamo wa mtu fulani, wengine sasa hivi wanajua kwa jina Anko Zala kama Anko Zala.
Okay. Unasema akaunti yako ya mwanzo ilifungwa, labda kitu gani kilisababisha akaunti ifungwe, au kuna kitu ambacho ulikifanya watu walilalamika ndio maana akaunti ikafungwa?
Inawezekana kulalamika kwa watu, mama kwanza ni kuwa yani sijaweka umri public, kwa hiyo watu wengi Inaonekana watu wengi waliripoti account. Kwa hivyo ripoti account ilifungwa.
Yaani unaposema hujaweka umri aka public, ilikuwa inaonekana labda ni mtoto mdogo ambaye anafanya mambo ambayo yako kinyume na umri wake.
Nilikuwa sijaweka umri public, kwa hiyo nikawa nafanya clip fulani ambazo mtu mwenyewe anaweza akasema huyu mtoto wa mtu mzima, ila mimi nilikuwa zile clip nikiposti, japokuwa comment nyingi zilikuwa ndio zimejaa kwa hizo mtoto wa mtu mzima, japokuwa kipindi kile nilikuwa sijapenda sana kuweka nani yangu public, nikawa najibu tu au nakata mtoto au mtu mzima, nikawa jibu au. Kwa hiyo watu ile kauli iliwakera wengi wakaripoti account.
Sawa. Okay, sawa. Anko Zala, najua unafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na tayari una YouTube channel yako. Labda wewe katika mtazamo wako unahisi tayari umeshakomaa sasa hivi kisanaa, labda uanze kuingia katika hizi tamthilia ambazo unaziona wabongo wanafanya au katika hizi movie za kibongo?
Kuingia kwenye movie za kibongo na sawa, sikatai, ila mtu nasubiri uhitaji wa mtu, siwezi kunani kufuata mtu kama ana uhitaji na mimi. Nabidi mtu akiwa katika movie yake akitaka mimi niwepo, akiona umuhimu wangu kuwepo, akinishirikisha sitakataa, nitaenda, maana siwezi kataa. Mimi bado yani sio star, yani mimi bado na jina dogo, sio kwamba na jina lile kwamba kuvimbia mtu akiniita nitakataa, hapana. Wewe akiniita mimi nitaenda, nitafanya kazi anayotaka, safi, maisha yataendelea.
Sawa. Vile vile kuna watu ambao wao wanasema mtu atakapokuhitaji, lakini nimezungumza na baadhi ya wasanii wao wengi wanasema wao ndio walikuwa wanahangaika katika kutafuta riziki, yani wapewe nafasi katika zile nafasi za kuact. Nilizungumza na mmoja anaitwa Panema, yeye anasema ilimchukua muda mwingi sana kuhakikisha anapata nafasi kuingia katika acting. Sasa wewe kwa nini ukae tu utulie badala ya kuingia kutafuta hiyo nafasi ya kupewa kucheza katika filamu?
Hamna anko, unajua kuna kitu hiki hapa. Siwezi kumtafuta mtu nimtafute mtu niseme niwe katika filamu yake na sijui filamu yake inahusu kuhusu nini. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema tu niende moja kwa moja niwe katika filamu yako. Hawezi kwanza, mtu mwenyewe atashangaa. Anawekaje katika filamu yake, yani sijui filamu yake inahusu nini. Ila mimi mtu akijua hapa hii movie yangu inahitaji mtu fulani, kwa hiyo ataniambia wewe fulani unaweza ukacheza kwenye movie yangu hapa. Nikisema niende mimi yani inabidi yani sawa, nitataka ile collab kwamba nataka nifanye sanaa ya mtu fulani, sawa, hiyo sikatai, ila kwenye kusema niende nikacheze movie ya fulani wakati sijui chochote kuhusu movie anayotaka itengeneze yeye, ni kitu ambacho ngumu kigumu.
Sawa. Wewe sanaa umesomea ama ni kipaji ambacho unajiona unacho?
Sanaa kusomea, sijasomea sanaa, ila japokuwa ndo nilikuwa napenda wanaofanya watu, kwa hiyo na mimi nikawa natamani nifanye kama wanavyofanya wenyewe, kwa hiyo ikanivutia nifanye sanaa, na nimefanya, nikawa nafanya sanaa, watu wananipokea. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikasema, kumbe naweza nikafanya kitu ambacho kikanifikisha kama walikofika watu fulani. Kwa hiyo na mimi nikajaribu, mwisho wa siku ndo kama hivi naitwa Anko Zala.
Sawa, unasema mpaka sasa hivi unaitwa Anko Zala. Katika hizi filamu zako au hizi short video clips ambazo unazitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu ambaye anakufanyia au unabuni wewe mwenyewe alafu unawapa watu wanarekodi?
Kuhusu kushoot
Ndio.
au content?
Hiyo content yenyewe manake unakuwa unaitengeneza wewe mwenyewe alafu unamtafuta mtu ashuti.
Content hapana, content ni mwenyewe, content napata mwenyewe. Mimi content zangu nazipata na muda mimi ndo natenga kwa ajili ya kufikiria content ili niwafikishie watu ambapo wataipenda. Maana kila mtu anapenda content yangu tofauti tofauti. Leo nitaposti mimi kuhusu sijui mwaka wa mama, ila mtu mwingine anapenda hiyo clip, ila mwingine hiyo clip apendelee. Na mimi na clip tofauti tofauti. Leo nitaposti kwamba nimeokota huko nini, sijui unajua mtu anasema kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo watu wanapenda clip zangu tofauti tofauti. Kwa hiyo Wao wanacheza clip tofauti tofauti. Kesho wataniona mimi nacheza kama Clam. Kwa hiyo mtu mwingine anapenda Anko Zala nikimwona akiwa kama Clam, mwingine anapenda Anko Zala akiwa anasema mwaka wa mama, mwingine tena anapenda nikiwa mimi nafanya clip zangu za Simba au Yanga. Kwa hiyo japokuwa Simba na Yanga nyingi nyingi zina uhalisia zaidi. Kwa hiyo kila mtu anapenda pande zangu, yaani na pande tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu na imani ana sehemu yake ambayo anapenda zaidi, japokuwa wengine wote karibia robo wanapenda ninavyofanya clip zote. Kama hii jezi nimepata, yaani nimepata mtu amesema na kununulia jezi mpya, ndio hii hapa.
Hongera sana. Kuna content nyingi ambazo nimeona za Simba na Yanga, especially baada ya Simba kupigwa goli 5.
Asante.
Labda zile content ulikuwa umeamua kuzifanya wewe mwenyewe kwa sababu wewe ni mpenzi wa Simba, au wapenzi wa Yanga walikuwa wanakuletea content ili urekodi nao?
Ila pale yaani kwanza huyo ambaye mtu anachukua rekodi mara nyingi waga, yaani japokuwa naye Simba yeye ana kautani fulani hivi waga, kwa mfano siku ile naangalia mechi, yaani kila kitu alikuwa anapenda kurekodi rekodi. Kwa hiyo naangalia mechi ile amfunga goli Kibu, nashangaa mtu amenirekodi. Anarekodi nashangilia. Na mimi kamera iko mbele yangu afu na furaha. Maana wao nimeshangilia Kibu Denis. Mwisho wa siku tena nimefungwa. Naona mtu tena ananing'aza na kamera. Ilikuwa ni huzuni.
Huzuni sana. Sasa kuhusu ile wanakuletea keki dukani, je, uli create wewe mwenyewe au walifanya wao?
Ile pale ile ni ya kwangu. Ile happy birthday yangu ilikuwepo, yaani baada ya pale kama kuna siku mbili mbele. Kwa hiyo ni kama mbona hii keki naweza nikamfanyia jambo.
Ndio.
Ndio maana nikaona hadi picha nyingi nilipiga nilivaa jezi ya Simba afu nikapigia ile keki picha. Alafu nilikuwa nimevaa jezi ya Simba. Kwa hiyo hii keki naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo maana ile ni content nilitengeneza.
Okay. Sawa. Unaonekana una kipaji. Labda wewe katika hawa wabongo ambao wana act filamu za kuchekesha, unasema unaweza uka-act kama Clam Vivo. Unafikiria ni nani ambaye anakuvutia zaidi katika hawa wanaofanya vipindi vya comedian?
Yaani mimi yaani wasanii najua mimi hakuna mtu mimi ambao yaani mastaa hawa wote ukifuatilia wengi ni mafollow, wengi ni ma YouTube zao ni masubscribe, yaani napenda hao wakitoka lazima niviona navyo mimi. Kwa hiyo ni hao wako ni wengi, kusema ni fulani fulani fulani, nitaorodhesha hapa mpaka kesho. Kwa hiyo ni wengi, wengine hao ni wengi, ndio maana japokuwa wengine ambao kama kuna club niweza kufanya nani yao, nijitahidi kwa upande fulani kufanya challenge yao, ndio yaani ni nilivyoona nilivutiwa naye zaidi, nikajaribu kufanya challenge yake na nikaona mashabiki wameipokea, nikaona kumbe kwamba sio kushabikia, tunaweza nikafanya jambo lake likaendana kidogo.
Labda umejaribu kumcontact yeye Clam Vivo kumueleza namna gani una feel juu yake?
Kama alinitafuta vile vile aliniposti pia, alinitafuta akaniambia hapo kabla, akanitafuta akanitumia namba, akamtumia namba, akanitafuta, tukaongea, mambo ni fresh.
Alikwambia labda anaweza akakuchukua akakuweka katika filamu zake?
Tuliongeaga, kuna kipindi alikuwa anataka aje Iringa, akasema tunaweza tukafanya jambo. Kipindi hicho mimi niko Iringa, akasema tunaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo katika ile na nini, katika harakati nyingi sitoshi tena ikaja kutokea na matatizo nini. Kwa hiyo ile jambo likashindikana kwa muda. Kwa hiyo na mimi nikaja Dar, japokuwa sasa hivi tunawasiliana na WhatsApp na chat sasa.
Sawa. Sawa. Anko Nzala, nimeangalia video zako, uko vizuri sana katika matayarisho, yaani uandishi wako na vile vile namna gani unavyoact. Je, umefikiria labda kufanya filamu ndogo ndogo za dakika 20, 15? Na kama umefikiria hivyo, unasubiri kitu gani? Kwa nini usifanye sasa hivi?
Sasa hizi hizo nimefikiria na nimeshaziandika. Kwa hiyo hapa kuna washiriki nimewapata, ila bado kuna mambo fulani sijarekebisha. Kwa hiyo hizo wasijali, watazipata. Kwa hiyo watazipata, wasijali, hivi soon tu, karibuni tu watazipata hizo video. Kwa hiyo kuna washiriki bado kadhaa hivi wakitosheleza naweza kutupia hizo movie YouTube dakika 20, wasijali watazipata. Na kisha yetu ni movie video ni nzuri, msijali, story nzuri, msijali, mtapata hizo, msijali.
Sawa. Unamzungumziaje Mr. Khan Bongo?
Nani, kila mtu ana upande fulani, japokuwa mimi simfuatilii sana, ila naye ana pande zake ambazo watu wanamwamini, wanamfuatilia. Kwa hiyo aendelee kufanya mambo yake kwa manufaa ya jamii.
Sawa, yeye nimeshaona labda anapata matangazo kupitia video clip anazofanya kwenye social media. Wewe labda umefikiria nayo, kama mtu anakuja anataka matangazo yake, unaweza ukamtengenezea content ili ukamtangazia biashara yake?
Mimi matangazo nimefanya sio zaidi ya moja, nimefanya matangazo mengi na ni mazuri. Mwenyewe nikimfanyia mtangazo mtu mwenyewe anaridhika, ananiambia sawa, tutachekiana zaidi, tunaweza tukafanya tangazo lingine. Matangazo mimi nimeweza fanya matangazo kabla hadi sijaja Dar, yaani nafanya tangazo mtu yuko Dar, yeye mimi namfanyia tangazo. Tangazo ambalo linavutia hadi watazamaji, mtazamaji anaona katika hii ni tangazo ila limekaa kama sio tangazo. Kwa hiyo watazamaji wengine mwenye shida na hilo tangazo, shida na hiyo hicho kitu ambacho nimetangaza, anaweza kumtafuta huyo jamaa, maana tangazo ambalo linavutia. Maana tangazo kama tangazo la kawaida unaweza ukapata sio watazamaji wengi, ila ukifanya tangazo ambalo litavutia watazamaji na mtazamaji mwenyewe atashawishika. Kwa hiyo tangazo nimefanya sio zaidi ya moja, matangazo ni mazuri na mengi.
Kuna mwandaji mmoja wa filamu vile vile ni actors anaitwa Panema, sijui kama unamjua, lakini nilizungumza naye nikamuuliza kuhusu hawa vijana wapya kama Kicheche, Clamvivo na Steve Mweusi katika swala la sanaa. Yeye akasema wale si wasanii bali ni wavamizi wa sanaa. Wewe kauli kama hiyo unaiweka vipi katika akili yako?
Alafu wale ningependa tu kumwambia wale sio vijana wapya, wale ni wa muda. Kwa hiyo kama anajua sasa hivi, ningependa kumwambia tu wale sio vijana wapya, wale ni vijana ambao wameanzia muda na wana uzoefu na sanaa, ndio maana sasa hivi yeye mwenyewe anawajua. Yeye anawaita vijana wapya, ila sio wapya. Wale ni vijana wa muda na wanafanya kazi nzuri na kazi zinapendwa na watu mpaka sasa hivi. Ndio maana sisi wenyewe tunawashabikia na tunapenda kazi zao, na wenyewe ndio watu wa mfano sisi tukaingia kwenye sanaa. Kwa hiyo wale sio vijana wapya. Ukisema vijana wapya mwenyewe unaweza kuniambia kijana mpya nini, unaweza muda mwingine nikakataa. Mimi ni kijana sawa, nimechipukia, ila nimeanza kazi muda. Kwa hiyo kazi ya sanaa ni muda. Kwa hiyo ukisema wale kina Clam vijana wapya, nitakukatalia. Wale sio wapya, ni wa muda na wana uzoefu.
Yeye anachosema yeye sio wasanii, sio kama anasema vijana wapya, anasema sio wasanii lakini wameivamia sanaa. Wewe unakubaliana naye kweli wale sio wasanii?
Hapana, mtu ukivamia sanaa huwezi ukatrendi. Huwezi ukatrendi ukivamia sanaa. Ukivamia sanaa utaishia tu kunani kuonekana kujionea mwenyewe kwenye skrini, mwisho wa siku usionekane sehemu yoyote. Ila ukiwa mtu unajua sanaa, unaweza sanaa, lazima uonekane na watu wakusupport. Wewe sio nani, yeye ambaye huyo amesema hivyo mwenyewe kama saizi ndio jina jipya, siwezi kumjua kiundani. Na ingekuwa najua kufanya kazi nzuri ningemjua. Kwa nini simjui? Sio kwamba yeye ndio sijui kama amevamia sanaa, ila hao nawajua kwa sababu hawajavamia sanaa, wanajua. Ndio maana wanaonekana, ndio maana wanasapotiwa. Kwa hivyo
Hii labda inaonyesha kuwa Bongo Movie wenyewe kwa wenyewe labda wanachukiana, wanatupiana madongo, labda hamna sapoti.
hamna, usio wala madongo acha nini. Unajua kila mtu ana kiki yake. Mwingine kiki anafanya jambo kwa ajili ya kiki, kwamba akimsema mtu fulani akijibiwa tu watu watamfuatilia, huyu Kicheche, huyu Clam, huyu Steve amemjibu nani huyu, huyu ndo nani, kwamba mtu anamfuatilia naye anajulikana. Kwa hiyo na nachokubali wasanii, mtu akisemwa yeye anakaa kimya, ile video anaipata ile anakaa kimya, kwamba umjibu umweke mjini. Wewe mambo sio kunani. Wewe unaambiwa vile ile unavunga. Kama yeye ndo mashabiki zake wanazidi kumjua kwamba mtu fulani ndio yuko hivi, kwa hiyo anazidi kumfuatilia zaidi. Kwa hiyo wasanii nakubali sana mtu akikusema amjibu kwa sababu anazidi kumpa brand. Sasa hayo mambo ya nini? Ndio maana wasanii wametulia, wanafanya mambo yao na sisi tunazidi kuwapenda zaidi.
Umezungumzia kiki, labda wewe unatumia kiki katika kazi zako?
Mimi hapana, ndio maana katika video zangu zote uje ukuta mimi nimemzungumzia msanii vibaya, hapana. Mimi situmii kiki, mimi naposti vitu kazi nzuri, mtu akisapoti akiiona nzuri atafurahi, atasapoti. Kwa hiyo mimi situmii kiki. Kiki ya nini? Kiki unatumia kiki, mwisho wa siku umemaliza kiki, utafanya nini sasa? Na watu wengi mwisho wa siku watu hawaview kazi zako. Shida nini utafuta kiki? Kwa hiyo mimi vitu situmii.
Sasa hivi uko Dar, labda unaishi na nani?
Da, kama hivi unavyoona ndo hapa homeboy naishi na anko wangu mmoja hivi, japokuwa sio anko wangu, yani ndugu, huyo anko wangu, yani siku tatu mtandaoni nikachati vipi fresh, alikuwa ananienda ananifuatilia mimi, akaambia dogo vipi fresh, wapi Iringa, kazi zako nzuri, ila ukija Dar utapata nani kwa sababu watu tofauti tofauti, unaweza ukafika mbali. Nikasema mwenye mbona hiyo ndio lengo langu, mwezi huu nifanye harakati yoyote niweze kutoa Dar. Akasema leo kama una harakati kama hizo unaweza ukaja hapa tukatulia tukachili wote tukakaa wote, maana mwenye nakufuatilia na napenda kazi zako na nitakusapoti katika kukaa katika makazi, utapokosa kitu nitakusaidia. Kwa hiyo mimi nikasema sawa, utakuwa umenisaidia sana, nifurahi sana. Kwa hiyo tukawasiliana mpaka nikaja Dar. Sasa hivi nakaa kwake fresh na maisha yanaenda vizuri.
Sawa. Labda Iringa umeacha nani na nani? Kuna wazee kule, labda ndugu kama sisters, brothers ama?
Iringa iko mama, baba na madogo.
Sawa. Wewe hao wanakutegemea kipato, labda unachopata unapelekea katika kukidhi maisha yao?
Hapana, nyumbani tuseme kwamba hali yetu ya chini kivile, yani hali yetu ni ngumu, hapana. Nyumbani wako hali ni ya walau Mungu anasaidia. Kwa hiyo mimi katika sanaa anitegemei sema mimi nitasaidia. Mimi kiwango changu bado cha kufika kwamba hii kiwango nimepata ni kusaidia wazazi, japokuwa ni uhitaji upo, ila sio kwamba kiasi kile kwamba tegemezi mimi kia moja kwa moja, hapana. Kwa hiyo kwa hakika kule nyumbani wakula nini upo, kwa hiyo sio kwamba tegemezi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi pale ambapo nitafanikiwa zaidi kupata kile kidogo nilicho nacho, kwa hiyo nitaweza nikasaidia wazazi, ila kwa sasa bado na wenyewe huwa wakinipigia simu unaendeleaje vizuri, wanashukuru Mungu sawa, maana ndio support yao wazazi ndio kila kitu.
Sawa. Uko katika mahusiano? Una mpenzi ambaye labda umemwacha Iringa ama uko naye hapo Dar es Salaam?
Mahusiano Iringa hamna. Anyapo labda tuvuke kidogo, mambo ni public.
Hauna neno muhimu. Labda kitu gani ambacho unahisi kifanyike katika tasnia ya sanaa Bongo ili sanaa ipate kuvuka mbele na wewe usonge mbele?
Ni kusapotiana, kusapotiana na yani kusapotiana kwamba sio fulani anahusika katika najua kabisa kuna katika hii movie yangu anahusika mtu fulani, ila sema ile kuona mtu fulani nikimsaidia hapa nitamfikisha sehemu fulani, hiyo itakuwa na shida sana sanaa, ila akiwa anamsaidia mtu fulani kwamba anamsaidia nafanya hii jambo ili movie yangu jambo langu liende vizuri, hapo atakuwa anafikisha mbali sanaa na pia kumsaidia mtu ambaye amemhusika kwenye hiyo jambo lake. Kwa hiyo katika sanaa tusapotiane sana. Sanaa inahitaji support ili sanaa ijulikane, sanaa ya Tanzania iende mbali zaidi kama sanaa za wenzetu.
Sawa. Vipindi vyako vingi unaweka katika YouTube channel yako, labda unahisi YouTube channel sasa hivi kwako wewe ni platform sahihi ya kukufanya upate mapato yako?
Mimi na akaunti TikTok na akaunti Insta, akaunti YouTube. Yaani mimi katika nani, katika Katika malengo yangu niliweka sehemu zote kwamba sehemu zote naweka, nikishindikana huku nitaweza huku, nikaenda kwamba huku ikinishinda nitajaribu huku. Kwa hiyo YouTube na TikTok wanasema sijui halipi, sijui hailipi, sijui nini. Kwa hiyo inakupa tu jina Insta kwamba matangazo yanakulipa, YouTube nasikia ndio inalipa. Kwa hiyo mimi YouTube nikawekeza juu YouTube kwa sababu mwisho wa siku ikija ikafanikana yaani ikafanikiwa, alhamdulillah, nani YouTube yangu inanilipa, nitashukuru Mungu, maana sanaa bila kipato itakuchelewesha, utafika na utachelewa.
Sasa Anko, labda nikuulize kitu cha mwisho ambacho labda wewe mwenyewe sasa hivi unajiona wapi na sanaa yako ambayo unaifanya? Unatarajia usonge mbele zaidi ya au umefurahi hapo ulipo na kutumia media na social media katika sanaa yako?
Na haina kuwa hapa, japokuwa ndio maana nakwambia hadi tajiri yoyote ana hela, ila anaendelea kutafuta hela kiasi kwamba atamani kuwa hapa, ila anatamani tena nani, yaani kuwa yani ni yaani sanaa yangu iwe juu zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema nimefika, hapana, bado.
Sawa, labda kuna kitu gani ambacho mimi sijakuuliza unataka kuwaelezea watazamaji wetu?
Hapana, kwamba tu labda niambie tu sasa sanaa kwamba support sanaa, sio support mimi tu, support sanaa.
Labda support unaotaka, support ya aina gani?
Sanaa ndio kila kitu. Ukinisupport mimi tu sanaa, sio kwamba anakuwa yaani anisupport jumla, anisupport kiujumla sanaa, yaani support sanaa ndani ya sanaa mwenyewe nikiwepo. Kwa hiyo akisupport sanaa, kusupport watu tofauti tofauti, na mimi nitakuwa nime katika support hiyo, na mimi nipo katika kusapotiwa. Kwa hiyo naomba asupport sanaa.
Shukran sana Anko Nzala, inaonekana sanaa imekuvaa ndani ya damu yako ambayo unataka ufike mbali. Sawa.
Kama Simba.
Wapenzi watazamaji wetu, huyo alikuwa ni Anko Nzala katika kipindi chetu cha Tupige Story. Yeye anaelezea jinsi gani alivyokuwa anaipenda sanaa tangu akiwa shule mpaka sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya anasema wale wasanii au maproducer ambao wana produce vipindi au film tamthilia bado hawajamhitaji, na yeye anasema hawezi akatoka tu akafata mtu kwa sababu hajui kama yule mtu atakuwa anamhitaji katika kipindi chake. Kwa hiyo kwa yoyote, kama kuna mtu ambaye atakuwa anamtizama katika clip zake za TikTok, clip zake za Instagram na vile vile kwenye YouTube, basi anaomba support yetu iendelee, na vile vile kama kuna maproducer ambao labda watakuwa wanaandaa vipindi, basi nao vile vile wamtizame kwa upande wake ili apate kusonga mbele. Ametoka Iringa, amefika Dar es Salaam, anafanya vizuri katika social media, lakini sasa asibaki tu katika social media, tufanye maarifa, Anko Nzala azidi kusonga mbele. Kipindi ni Tupige Story. Kwa leo sina la ziada, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kwaherini.